Aliyetoa unaweza kumwambia chochote?
Aliyetoa naweza kumshukuru, asante sana. Sina cha kumlipa, ila atamlipa.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingineyo tena na ni mrejesho wa mara nyinginewe na ni siku ya tatu tunafika hapa nyumbani kwa kina Aisha kwa ajili tu ya kuendelea kukupa taarifa kwa ukaribu zaidi ili tuendelee kumpambania na kufikia yale malengo ambayo anayahitaji. Sasa leo hii tumekuja hapa Buza, si ndio bwana, kwa ajili tu ya kuzungumza naye na kuleta kile ambacho tulikuwa tumeplani kuleta. Hatua ya kwanza ambayo nilifanya nikiwa kule kule Tabata, nilienda sehemu ambazo anauza vitu vya chakula, niseme hivyo, nikaenda nikanunua, kuna unga pale, nikanunua viroba vitatu, lakini pia nikanunua mafuta lita 5, nikanunua sabuni ndoo nzima, nikanunua hizi tambi kama 5 hivi, nikanunua sukari kilo 5, nikanunua maharage, si ndio, nikanunua mchele kilo 20, nikanunua vitu tofauti tofauti nimenunua kwa ajili tu ya kuleta hapa, kwa sababu nadhani katika vitu ambavyo vinamtesa sana huyu binti ni hivi vyakula, kwa sababu hana income yoyote, hana kipato chochote, hana capital ya aina yeyote, so hana anachokitengeneza. Na kama unakumbuka mara ya mwisho alisema kwamba pesa ambazo anatengeneza unaweza kukuta kwa wiki 1500, shilingi 1500, labda ikizidi sana 2000 mpaka 3000, ndio gharama ambazo haraka haraka anazozipata, lakini gharama zingine zote za kula na maisha ya kuendelea anazipata kutokea kwa majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao wako maeneo haya hapa. Leo hii hana sukari, atapewa, atapika uji, atamnywesha mama yake na mdogo wake. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ipo. So tulikaa tukapata taarifa kutoka kwa msamaria mmoja tu, akaniambia, Zahir, tunaonaje tuweze kununua kitu fulani kwa ajili ya kupeleka pale nyumbani. Mimi nikaungana naye, tukawa tumeplani, tukaendelea kupangilia mpaka kwenda kununua na kuamua kuleta hapa. So tulivyonunua kule, tukafika Buza hapa, basi Aisha akaja na marafiki zake wengine wawili majirani kuja kumsaidia kubeba, kwa sababu kwao ni chini kidogo, lazima upande milima ndo uweze kufika pale ambapo sisi tupo sasa hivi. Kwa akaja nikawabebesha kama ambavyo natazama hapo, nikambebesha Aisha yeye mwenyewe pia, nikambebesha na yule mwingineo, na mimi nikabakia na kiroba kidogo, tukaanza kuondoka kushuka nyumbani kwao. Sasa Aisha huyu hapa atatuambia kwanza furaha yake, kwa sababu alikuwa ajui hichi, tutazungumza naye kwa kina zaidi. Aisha, mambo mzima?
Poa. Ndio.
Mambo anasema.
Salama.
Ana umetulia sana. Kama kawaida nimezoea kuja nikiwa sikupi taarifa. Hivi unadhani kuna siku inaweza kaja katokea mimi nikaja afu nisikukute hapa nyumbani bila kukupa taarifa?
Hapana.
Ni kweli?
Ndio.
Kwa muda wote upo nyumbani.
Ndio.
Sawa, vipi lakini wewe pamoja na mama na mdogo wako?
Hatujambo.
Leo sijamuona mama hapa sebuleni, yuko wapi?
Chumbani.
Kwa nini umechelewa kumtoa ama siku moja moja unakuwa unamwacha ndani?
Eh.
Unakuwa unaangalia nini sana sana?
Hapana.
Au labda usiku unaona leo simtoi tu akaenda.
Ndio.
Sitakuwa anatoka nje mara moja moja hapa anapunga upepo.
Sijamweka kwa kusema chumbani, upo mlango wa chumbani.
Na okay. Sawa, na kuna baadhi ya watu wengine nisisahau ili wamesema kwamba usio unamlaza kimgongo peke yake, asije akapata vile vidonda vile.
Namkalishaga kuna muda.
Kwa hiyo unabadilisha style zote zote, hata kwenye kulala pia.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati unamlaza kwa kutumia ubavu, na ukimweka kiubavu analala au anajigeuza.
Ndio. Analala.
Kwa jitahidi unapokuwa unamweka katika mitindo yote itakuwa vizuri zaidi. Sawa. Mdogo wako yuko wapi saizi? Maana kila nikija simkuti mishemishe. Yuko kwa majirani hapa.
Amechukuliwa na majirani.
Wanapenda sana kumchukua.
Ndio.
Hiyo wanakuwa wanawaambia wewe waje wamchukue ama wao tu wanakuambia bwana tutakuja kumchukua.
Wao.
Okay. Ni katoto kacheshi sana nadhani watu ndio maana wanakapenda.
Ndio.
Mbona mimi siku zile alinikataa ama ni uoga tu?
Kaja kuzoea.
Sawa, lakini kashakula kila kitu kipo sawa.
Ndio.
Kabla sijakukabidhi vitu vyako, ingawa tayari nishakukabidhi, ila kwa kuwa sijakabidhi kwenye kamera, nataka utuelezee kwanza. Hivi vitu hivi ambavyo unavipikaga mara nyingi sana, unakuwa unavinunua siku, kwa mfano kama leo hii imefika ndo unaenda kutafuta labda sukari kidogo, sijui viunga kidogo na kila kitu ndo unanunua, ama inakuwaga vipi?
Nanunua Kwa mwezi.
Unakuwa tunajikusanya, ukiona hela hii hapa imefikia unachukua unaweka ndani.
Ndio.
Okay. So kwa hivyo ambavyo sisi tumekuletea kwanza, unaweza ukatumia kwa muda gani? Maana kuna mchele kilo 20, yani debe zima. Ushaelewa? Kuna mafuta lita 25 ya alizeti, ni mazuri zaidi kwa afya.
Ndio.
Ushanielewa? Kuna unga tumechukua kilo 15 kwa sababu hatukutaka tuchukue mwingi usije kuharibika.
Ndio.
Alafu tumechukua pia sukari. Hiyo sukari si utachukua, utatumia tumia muda tu.
Ndio.
Si ndio? Tumechukua pia tambi kidogo kuchangamsha ndimi. Tumechukua pia maharage. Maharage nadhani yale ndio unayapenda, ama tumekosea tutakao chukue soya.
Hapana, hayo ya njano.
Wewe unayapenda yapi? Ya njano ndo mazuri.
Ndio.
Tuliona tuchukue pia hivyo ili mradi yani hapa maana yake hapo wewe unatakiwa uwe na mkaa tu. Hapo kuna maharage, kitu cha wali, si ndio? Ukitaka chai, sukari tumekuchukulia hadi nini zile za hadi majani ya chai kabisa. Umeshaelewa kila kitu. Aliyetoa unaweza kumwambia chochote.
Aliyetoa naweza kumshukuru, asante sana. Sina cha kumlipa, ila atamlipa.
Hakuwahi kutegemea kama anaweza akatokea tu msamaria mwema tu akakupa vitu vyote hivi.
Ndio.
Vitu ambavyo unaweza kuvitumia hata mwezi mzima.
Ndio.
Ushaamini kwamba sio lazima ndugu.
Ndio.
Watu wanaweza kukutenga, akakuacha, ukajiona kwa mpweke, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye haujui hata jina lake wala sehemu alipo, akaguswa na historia yako akaamua kukusaidia.
Ndio.
Na mimi hapa nakuona na hili chozi ni kwa wema alilokufanyia. Si ndio?
Ndio.
Bila kumwambia chochote. Lakini pia hongera na moyo wa shukrani sana Aisha, maana ingekuwa mtu mwingine angechukulia kama lakini wewe kidogo mpaka unagusa unafikia hatua ya kulia, maana yake ni kitu kikubwa, si ndio?
Ndio.
Ulishategemea labda inaweza katokea mtu akakuletea vitu kama hivi.
Hapana.
Imagine mtu anakupa sukari ambaye ndo gharama sukari 3,000 ngapi? Sasa hivi kilo shilingi ngapi sukari?
Sijajua.
Hujajua uwago unanoga sukari size gani kwa?
Nusu na robo kushuka chini.
Hii sijui shilingi ngapi, sijui 3,200. 3,200 ama duka ya jumla 3,500 ndo bei zake, lakini mtu anakuletea sukari kama ile pale kilo 5, mchele mwezi mzima, hiyo unaweza kumaliza debe mwezi mzima.
Hapana.
Tayari mtu kakurukisha siku hapo.
Ndio.
Hata siku ukiamka una shilingi 100, gharama yako hiyo ni nini? Ni nanili. Tena nimekumbuka jiko la gesi unalo?
Ndio.
Lakini gesi halina nauli nalo.
Linalo kidogo.
Sasa next time nikija, tutafanya mchakato, tukishamaliza interview tufanye mchakato tulijaze pia na lenyewe, sawa?
Ndio.
Tulijaze, maana yake hapa ili zile hali za kupika usiku usiku, unajua ile ndio imetugusa sana. Unaamka usiku labda unawapashia watoto chakula, mtoto chakula na mama, halafu unawalisha, kwa sababu unasema kwamba unakuwa unawalisha mara nyingi kwa sababu hujui ameshiba ama hajashiba, si ndio?
Ndio.
Yeah, na tumeona tuchukue na mchele ili turahisishe ile swala lako la kupika ile, unasema unapikia bokoboko hususan mama, si ndio? Na bahati nzuri hata mtoto pia anahitaji chakula cha design hiyo hiyo, si ndio?
Ndio.
Ehe, unapika mambo yanakuwa vizuri. Maharage pia ni mazuri. Ukipika wali maharage, unachukua mchuzi wake mzito unaweka, unaweza kumlisha mama na akala, at least hata akawa anapata chakula kidogo kizito kizito. Ambaye ukimwekea tu una uhakika na meza, si ndio?
Ndio.
Haya, malizia kumwambia basi yule ambaye alitusaidia.
Mimi namshukuru, sina cha kumlipa, ila atakayemlipa ni Mungu, azidi kumnyoshea katika mambo yake anayoyategemea.
Umeguswa na nini mpaka machozi yamekutoka Aisha?
Machozi ni ya furaha.
Ni machozi ya furaha.
Ndio.
Na kutegemea hivi vitu.
Ndio.
Lakini sisi tunafurahi. Na mimi mwenyewe niliamini kwamba itakuwa ni machozi ya furaha Aisha. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo vitu ambavyo ulikuwa umenunua before si bado unavyo?
Kabla ya hivi tulivyokuletea,
Navyo ndio kidogo.
ambavyo umeshamaliza kabisa, ilikuwa ni nini na nini ambayo ulikuwa unawaza hapa, sijui nifanyaje ili niweze kuvipata?
Mchele na sukari na maharage.
Ndio vilikuwa vimeisha.
Ndio.
Na ndio vitu ambavyo tumekuletea kwa wingi zaidi.
Ndio.
Sasa kama ndio maisha, usijali Aisha. Unajua watu wanajifunza vingi sana kuhusiana na maisha yako, sawa? Yaani wewe umekuwa somo kwa watu wenginewe. Na hata maneno pia haya ambayo yanazidi kukutia moyo ni sehemu ya maisha ya watu. Maisha ni faraja. Unaweza kuwa na mapito mengi sana unapitia, una maumivu makubwa sana unapitia, lakini faraja pekee ndio itakayokufanya uyaone yale mazito yakapata uafadhali. Mwili, akili visipokuwa na amani, hauwezi kufanikisha chochote unachotaka kukifanya. Na ndio maana si wengine tunaamini amani ni bora zaidi kuliko vita, si ndio? Wewe ukiona mtu hayupo karibu na wewe, wala usiteseke, usiwaze sana, usijipe stress. Washukuru Mungu, endelea kuangalia kile kinachokuhusu, sawa? Wako watu wema ambao wewe haujawaona na hutakuja kuwaona na hautowajua hata majina yao, lakini hao hao ndio watakufanya uweze kula, kuvaa na ufanye mambo mengine ya kwako yote, sawa?
Sawa.
Yeah, kwa hiyo wewe endelea tu kuwa na subira, endelea kuwa tu mtulivu, endelea kumhudumia mama yako na mdogo wako. Mimi naamini kupitia hiyo nafasi watu watazidi kujitoa zaidi kwako, kwa sababu ya ule wema uliofanya kwa mzazi wako, si ndio?
Ndio.
Kila mtu anafanya wema kwa ajili anategemea kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndio.
Unamtendea wema mama yako kwa sababu naamini ndio kinachompendeza Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa hapa sasa hivi kinachofanyika sasa hivi ni kwamba watu wanakulipa wewe kutokana na wema uliofanya kwa mama yako. Maana yake matunda unaanza kuyaona ukiwa wapi? Hapa hapa duniani. Kwa wema tu huo uliofanya kwa mama yako na mdogo wako ukiwa na umri wa miaka 19, umeona hapana, mimi bora niache kila kitu ni focus na mama yangu.
Ndio.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi utaona hapa sasa hivi wamekuletea chakula kama hivi, kesho utashangaa na kuletea nguo za kutosha za kuvaa, za kukustiri vizuri. Kesho kutwa utashangaa wale ambao tuliwaambia tunataka hata cherehani, si ndio? Au kushona shona upende. Tusema basi uko mbali sana.
Ndio.
Unapenda ama upendagi? Ulikuwa unapenda sana sana kufanya kitu gani kama isingetokea hizi mambo za mama kuumwa?
Kupika keki. Kupika keki. Vitu vya kupika.
Unapenda kujifunza kutengeneza keki.
So ninajifunza, ninaweza.
Tayari unajua.
Ndio.
Sasa kwa nini sio unauzia watu hapa birthday mtaani huku?
Sina vifaa.
Vifaa gani ambavyo vinahitajika?
Vyombo vyake, vipambio.
Ambavyo ulishafuatilia ukajua gharama yake shilingi ngapi?
Hapana. Sijawahi kufuatilia.
Unavijua tutajia hapa. Labda unaweza shangaa kuna mtoto akasema mimi nakupa vyote hivyo. Ukawa navyo afu ukaanza kufanya nani, unatengeneza keki nyumbani, unapeleka oda. Sema keki zinahitaji pia umeme.
Ndio.
Na hapa nyumbani kwetu kuna wiring tu, mifumo ya umeme, lakini umeme ndo hakuna.
Ndio.
Si kila kitu jamani, hata nguzo zipo hapa, ni kwenda tu TANESCO kuunganishiwa, si ndio?
Ndio.
Au nguzo nje hakuna.
Ipo.
Yaani imebakia tu umeme kuwashwa tu, si ndio?
Ndio.
Hizi mifumo za waya zimewekwa siku nyingi au sio siku nyingi sana?
So sana.
Mwaka unamalizia.
Naona umeisha.
Sawa. Kwa hiyo kipindi cha nyuma ulijifunza kutengeneza keki.
Ndio.
Ukawa umeshaweza na una uwezo wa kutengeneza keki za design zote zote hasa.
Hapana.
Unazozijua ni zipi sana sana? Angalia mbele. Unazozijua ni zipi sana sana?
Ila duara.
Siku zitakazozidi kwenda utazidi kujifunza na zingine, si ndio?
Ndio.
Sawa. Ndugu zetu ambao mnatazama hapa, mmeona Aisha ni mtaalamu kidogo, ana kipaji cha kutengeneza keki, si ndio bwana? Kwa hiyo kama siku itatokea unataka kumpa vifaa aanze kufanya taratibu vidogo vidogo vile, basi mnaweza mkamwalika. Na tumesema hivyo kwa sababu tulikuwa tunaweza kumtafutia sehemu za kujifunza keki. Hata mimi mwenyewe tu binafsi naweza nikampeleka sehemu, kwa sababu kuna sehemu najuana na watu, akajua zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kwa kuwa changamoto mama yuko hapa, maana yake hawezi kuchomoka nyumbani. Tutazidi kuwapa taarifa siku zijazo, ngoja tulikalie, tulifikirie, tuangalie namna gani tunaweza tukafanya, lakini kwa sasa hivi tuna focus zaidi na kumweka katika mazingira sahihi na salama, lakini pia na kumhudumia mama yake. Tumeona tuanze na hivi vitu vinavyoitwa vyakula, Ambavyo tunaamini kabisa kwamba ndio vitu pekee ambavyo vitamsapoti kwa mwezi mmoja huu, si ndio? Au hata miwili, kwa sababu wako watu wawili, iko yeye mdogo wake na mama yake. Kwa hiyo nadhani itawapeleka peleka tu mchele kilo 20 na mafuta kilo 5 au lita 5 kwa lugha rahisi, na hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vinaweza vikawasogeza sogeza tu. Aisha, tunataka tufahamu sasa, jana tumerusha habari yako, watu wametazama kwa ukubwa, wameguswa sana na wamekupongeza kwa ukubwa sana. Kuna baadhi ya watu wamekupigia simu kukupa taarifa yoyote juu ya kile ambacho wamekitazama kinachokuhusu wewe?
Ndio.
Hem, tuelekeze kidogo. Wamesema nini na nini?
Nyingi zilikuwa pole na shukurani.
Nyingi zilikuwa pole na shukrani.
Ndio.
Sawa, kwa nini unaangalia pembeni leo? Bado una changamoto
Hamna.
au una mawazo mengine tofauti na hii?
Hapana.
Changamka basi, kuwa na amani kama kweli ulikuwa unalia kwa ajili ya furaha.
Sawa.
Sawa. Na wameanza kukuchangia?
Ndio.
Kukuchangia watu wangapi?
Sikumbuki ila ni wengi.
Wengi tu. Kwa tumefikisha hadi shilingi ngapi sasa hivi?
Laki na kitu.
Sawa. Sisi tunafurahi kuona hivyo, sawa eh? Kwa hiyo tutaendelea kujitahidi kutangaza zaidi na zaidi ili mradi watu waendelee kuchangia, sawa eh? Jiepushe na matapeli tu, hicho ndio jambo la msingi. Usitume pesa kwa mtu yeyote, wala ukiona mtu akuletea story ya mamilioni ya pesa ujue ni tapeli. Sawa eh? Sijui milioni 20, 17, 15, 11, hao wengi ni matapeli. Kwa hiyo hauruhusiwi kubonyeza menu kumtumia mtu hela yeyote. Ukiona unamtumia mtu ambaye humjui, hujua hapo unaibiwa, sawa eh?
Ndio.
Taja na maneno 1000. Ukisikia tu story sijui tuma hivi ili nikutolee hivi, ujue hapo tapeli hiyo, sawa?
Ndio.
Haya, waambie chochote ndugu zetu wanaokutazama sasa hivi hapa kwa ajili ya kuwasisitiza endelee kuchangia.
Mimi langu ni lile lile tu. Nachoombea Mungu awanyoshee na pia asanteni. Na wengine wasioona na wanaoona waendelee kunichangia.
Kwa sasa hivi mchana huu unaanza kupika nini sasa hivi? Au washakula mchana? Unasema saa 6 ugo nawalisha, sasa hivi saa 7.
Nishampa cha saa 6 ndizi.
Na sawa basi mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Lake ni lile lile, amesema Aisha anataka muendelee kumchangia, kila kitu kikae sawa. Tunaomba muendelee kufanya michango na sisi tutaendelea kumfikishia kile ambacho tunapewa kwa ajili ya kukileta hapa. So unaweza kumcheki Aisha moja kwa moja, au kama una wish labda tununue kitu fulani tumletee, wewe ni cheki nitumie hela, mimi naenda kununua na kileta hapa, tunakitangaza kama hivi, mambo yanakuwa mazuri. So ni check sasa hivi hapa, tuendelee kuwa pamoja kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Jerry. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.